Hapa studio tunaye Fatuma, japo sio jina lake rasmi, miongoni mwa wanawake ambao wamewahi kufanya biashara hiyo. Na kwanza namuuliza Fatuma, hebu karibu sana na utueleze kabla ya kuanza biashara hiyo na hivi sasa maisha yako yapoje?
Kwa sasa namshukuru Mwenyezi Mungu tokea nilivyoachana na hii biashara ya kuuza mwili, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa maisha yangu sasa hivi yanaendelea vizuri na hata afya yangu kidogo imechangamka kuliko mwanzo. Nilikuwa natoka nyumbani saa 1 naelekea kutafuta pesa, na mambo ambayo niliyokuwa nakutana nayo ni mengi sana.
Na hii biashara umeifanya kwa muda gani kabla sasa ya kuamua kuiacha?
Kwa miaka 5.
Kuanzia mwaka gani?
Kuanzia
Labda utukumbushe sasa kwenye kipindi chote hicho ambacho umefanya biashara hiyo, ni tukio gani ambalo lilikuwa ni hatari ambalo unalikumbuka hadi hivi sasa?
Kuna tukio ambalo nalikumbuka sitokuja kulisahau katika maisha yangu. Nilimpata mkaka alinichukua akaniambia tunaelekea Kawe. Mwisho wa siku kanipeleka nahisi ni Bagamoyo. Yule kaka alichonifanya, alinifanya akaninyang'anya na simu, hakunipa hata 100 na akanibwaga huko huko polini.
Labda katika matukio hayo nini kinafanya wasichana na wanawake wanakuwa wanaingia katika biashara hii kwa wingi hadi hivi sasa, na mbali na kipato?
Kwa kweli labda nijisemee mimi ni maisha yangu magumu sana mpaka nikaamua kuingia katika hii kazi.
Na wewe sasa ni kitu gani ambacho kilikufanya ukaamua sasa kuachana nayo, sasa ukaamua kurejea katika maisha ya kawaida, na hivi sasa unajishughulisha pia na shughuli gani?
Hivi sasa nashughulika na nauza mandazi, chapati, chai na maharage asubuhi. Changamoto nilizopitia ni nyingi sana mpaka nimeamua kuachana na hii kazi niingie katika mamalishe. Nimepata misukosuko mingi sana, kupigwa, kufanywa kinguvu, kunyang'anywa pesa, kutupwa polini. Kwa hiyo nikaamua kuachana na hii kazi nijiajiri mimi mwenyewe.
Na labda uambie wasichana ambao bado wanafanya hivi sasa, biashara hii imekunufaisha kwa kiasi gani kwa hivi sasa, kwa maana ya biashara ambayo sasa hivi umeamua kuifanya, kwa maana ya mamalishe na hii nyingine ambayo unaifanya kwa namna ya kuingiza kipato, imekunufaisha kwa kiasi gani?
Kwa kweli hii biashara ya sasa hivi ninayofanya 100% inanipa kipato ambacho napata kipato na kuishi na watoto wangu vizuri.
Na maisha yako yamebadilika kwa kiasi gani pia?
Maisha yangu yamebadilika yani 100%.
Na unatoa wito gani kwa wanawake ambao hadi hivi sasa wanafanya shughuli hizo, endapo ungepewa nafasi pia kushauri kwa hivi sasa?
Hivi sasa nawashauri wasichana wenzangu wote waachane na hii kazi. Hii kazi sio nzuri
Na hivi sasa kwa jinsi ambavyo pia tumesikia kwenye taarifa ambayo imetangulia hivi sasa, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ana nia ya kutoa mitaji kwa wanawake na wasichana ambao wanafanya biashara hiyo. Unaona hichi kitasaidia katika kupunguza wanawake wanaofanya biashara hiyo?
kabisa. Ni kabisa kabisa, 100%.
Kwa nini?
Kwa sababu wanawake wengi wana matatizo, wana shida, na ndio maana wanaamua kujihusisha na kuuza miili yao.
Na wewe ukipata mtaji kama huo utautumia kwa kiasi gani katika kuendeleza biashara yako?
Kwa kweli mimi nikipata hiyo pesa nitatafuta fremu yangu, nitanunua mahitaji yangu ambayo yatanifanya nizidi kuwa juu zaidi.
Na hivi sasa kuna wale ambao ni wanaume ambao wanatumika katika kuwanunua wasichana hao, wewe una wito gani pia kwao?
Kwa kweli mimi ninachoomba hawa wanaume wanaonunua wanawake waache hii tabia, Kwa sababu bila wao kununua hawa wasichana, wasichana hawatofanya tena biashara hii.
Nakushukuru sana.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.